Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Walillahi alhamdu, tuendelea na tafsiri hii ya Walfajr. Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Alam tara kaifa faala rabbuka biadi. Somo letu litaendelea kuwepo hapo kwamba je, unajua namna alivyowafanya Mola wako watu wa Adi? Na alhamza hapo ni alhamzatul inkari, hamzatul inkari, na hapo imo katika quwwatun nafi. Kama linkari maana kuna nafi mbili hapo, anafyu nafi ithbatu, nafyu nafi ithbat, kwamba ni kwamba anajua. Alam taalamu ya Muhammad, hivi wewe hujui Muhammad, ilman yaqina jariya majra ruyati fil jalai, kwamba hujui wewe Muhammad kujua kwa yakini kwenye kupita mapito ya kuona kwa uwazi, kaifa adhaba ada wa nadhairahum, namna alivyoadhibu Mola wako watu wa Adi na mfano wao, kama wale Thamudi ambao wametajwa hapo na Firaun. Fasayuadhibu kuffara qaumika aidan, atawaadhibu makafiri wa ummati wako katika watu wako vile vile, lishtirakihim fima yujibuhu min alkufri wal maasi, kwa kushiriki kwao katika lile linalopelekea ukafiri na maasi. Kwa hiyo tunaposoma sura hii, muradi wake mkubwa ni kutufahamisha kwamba ummati Muhammad au sisi kwa ujumla binadamu, idha jaraina majra adi wa majra thamudi nuadhabu kama udhibu Thamuda wa Ada, tukipita yale mapito ambao wamepita hawa kina Adi na Thamudi, tutaadhibiwa kama vile walivyoadhibiwa Adi na nani na Thamudi. Na kukazia mafahimu, kusudio la Adi ni auladi Adi bin Aus, walmuradu biadin auladu Adi bin Aus bin Iram bin Sami bin Nuhi alayhi salam. Utakuta hawa Adi ni kutokana na kizazi cha Samu ibn Nuhi. Unajua kizazi baadaye kilikuja kikaanzia kwa Nuhu, kwa sababu ya kuangamia watu. Kuna umma nyuma ziliangamia kabisa huko kabla ya Nuhu hapo. Kizazi kikaanzia kama vile kinaanzia sasa kwa Nuhu, kwa watoto wake watatu, Ham, Sam na Yafith. Ham, Sam na Yafith. Basi huyo Sam miongoni mwa hao watoto wake ni huyo Adi bin Aus, Aus bin Iram. Kwa hiyo hawa Bani Adi ambao Mwenyezi Mungu aliwapa maumbile makubwa. Umeona kuna mmoja akasema kwamba alikuwa na dhiraa 400. Dhiraa 400 si hapa mpaka wapi? Maana ni mita 400, viwanja vinne vya mpira. Bali mwingine kasema ni hizo dhiraa 100 uwanja wa mpira. Ibn Abbas atuambia ni dhiraa 70. Mwenyezi Mungu atuwafikie. Neno tunalotaka kwenda nalo ni hili kaifa. Kaifa hii namna yao aliwafanya fanyaje, ndio utapata picha kwamba usifanye fanyeje ili usije ukaingia katika mtihani mkubwa. Na hii kaifa itatusaidia kujua pia, je, ishara za kuangamizwa ni zipi?
Ishara za kuangamizwa kaumu ni zipi? Au mtu binafsi kuangamizwa katika maisha yako, ishara zake ni zipi? Waweza ukapata kwa hili neno kaifa faala rabbuka, namna alivyowafanya Mola wako. Kwa hiyo wale Adi, kaifa faala rabbuka biadi, inakuwa ile kama ni nini? Ni sample, ni kitu ambacho chawakilisha wote ambao watakaokuwa wanaingia hapo. Ndio maana aya nyingi katika Qur'an zikielezea matukio aliyopata watu waovu wa zamani kabisa, sema wakadhalika nafalu bilmujrimin, kama hivyo ndivyo tutakavyowafanyia watu waovu katika ummati Muhammad.
Lilmujrimin.
Mwenyezi Mungu atuepushe na haya. Kaifa ni ismu mabniyun ala alfathi, lakini yustamalu lilistifhami alhaqiqi wa ghairi alhaqiqi. Najua hapo watu namna hiyo eh? Kwa hiyo kaifa yenyewe inafidisha taajub kwamba matukio ya hawa Adi na Thamud, namna maumbile yao yalivyokuwa, maisha yao yalivyokuwa yamestawi, na namna alivyokuwa anapata riziki kwa njia nyepesi, lakini hata namna alivyoadhibiwa kuna taajub, kuna surprise eh? Kwa hiyo kaifa yenyewe huwa ikafidisha taajub eh? Sasa hawa Adi, ukitaka vizuri hii kaifa kuipata ni kwenye aya 24 mpaka 25 Suratul Ahqafi. Hadha aridhun mumtiruna, hadha aridhun mumtiruna, kwamba hili ndio wingu ambalo litakalo tunyeshelezea mvua nyingi hili. Bal yani ni bal ya nini? Idhirabu hiyo idhirabu gani? Ibtali. Bali achaneni na fikra hizo kabisa. Huwa mastajaltum bihi rihun fiha adhabun alim, bali kile mlichokiharakia mlichokitaka kifanyiwe kwa haraka sana. Rihun fiha adhabun alim, ni upepo ambao ndani yake kuna adhabu yenye kuumiza. Uko na pamoja eh? Sasa kwenye hii aya 24 25 ndio unaweza ukapata hii kaifa, ndio unaweza ukapata hii kaifa. Hili neno kaifa katika aya hii ndio utalipata hapo. Kwa hiyo hili neno kaifa hili tulipeleke kule, hadha aridhun mumtiruna. Hii ndio nini? Wingu ambalo litakalo tunyeshelezea mvua nyingi. Qur'ani yasa bal huwa masajatum bihi, bali mwachane na fikra hizo. Hilo ndio lile ambalo mliloliharakia. Rihun fiha adhabun alim, ni upepo ambao ndani yake kuna adhabu iliyokuwa kali. Sasa kwani mahusiano yake ni yapi? Sikiliza kwa makini hapa. Ilinyesha mvua kubwa kwa watu hawa ambao walikuwa kazi zao ni kilimo, engineering. Tukasema hata engineering imeanzia kwao, kilimo bora kimeanzia kwao. Yaani watu wa sasa sio kafanya mambo wakadhani wao ndio wako juu sana katika mambo, sababu hao ndio waasisi wa kujenga majengo marefu ambayo hayana mwisho, mpaka ghorofa 1000 walikuwa wakizijenga. Ilinyesha mvua kubwa sana ikaleta mafuriko makubwa, lakini yale mafuriko yakaleta mbolea kubwa sana bondeni, katika watu wa bonde huko wakalima. Na baada ya hapo, baada ya kulima mazao yakastawi sana. Namna walivyoadhibiwa hii kaifa ndio utaitafuta eh? Ukiangalia kwenye vitabu vingi vya tarikhi naeleza hivyo, mazao yakastawi sana na wakafurahia sana, mpaka wakafikia mahala wakasema, man ashaddu minna quwwa, ni nani ambao ni zaidi yetu sisi kwa pawa? Kwa sababu wana pawa ya kiuchumi, wana pawa ya kimaumbile, wana pawa pia kitaaluma, walikuwa na elimu pia. Hizi elimu za kidunia walikuwa nazo sana, engineering ya hali ya juu sana. Kafikia mahala akasema man ashaddu minna quwwa, ni nani ambaye anayetuzidi sisi, ambaye ni mwenye nguvu sana kuliko sisi, ni nani? Mwisho akamkabili na Nabiullahi Hudi wakimwambia ajiitana litaafikana an alihatina, hivyo umetujilia ili utuzuilie na hawa miungu yetu. Fatina bima tajuna in kunta minasadiqin, basi tuletea unaotuahidi kwamba Mungu anaadhibu, Mungu sio anafanya hivi, ukimkosea Mungu anakumaliza, atuletee tu. Unajua ni kibri cha neema, Ni kibri ya neema kama tulivyoona kule kwenye Iqra. Anasemaje kule? Arraahu staghna, anzaje?
Kalla inna al-insana la
Kalla innal insana la yatgha, kwa haki mwanadamu ni mwenye kuchupa mipaka, ile mipaka ya Mungu anaivunja kabisa. Kama hawa arraahu staghna, kwa kujiona yeye amefanyaje, ametajirika, kwa ile hisia kwamba mimi ninacho, mimi tajiri, mimi nina madaraka makubwa, mimi nina ilmu kubwa, nina pesa nyingi. Ndio hawa hadi kafikia mahala anamwambia Nabii wa Allah namna hiyo. Angalia Sura Ahqaf ya 22. Qala, akasema innama alilmu inda Allah, hiyo ni 22. Hakika si vinginevyo ilmu ya mambo yote mbele ya Allah subhanahu. Kwa nini kaona hawa kinachowafanya na kibri kiasi hiki ni ilmu. Wa uballighukum ma ursiltu bi, na mimi nakufikishieni tu kile nilichotumwa kwacho. Walakini arakum qauman tajhalun, lakini mimi naona nyinyi ni watu ambao mnafanya ujinga sana, ni watu ambao hamjui, mkae niwaelimishe. Ahkafu 23. Ukame ukazidi, ukatokea ukame. Sasa baada ya kuvuna ile si mazao yamestawi sana. Kilichofuata baada ya mazao kustawi sana, Mwenyezi Mungu akaleta viwavi jeshi. Kila watu wa tarehe baadhi yao husema wale viwavi jeshi asili yake ni hapo, na wakaenda viwavi jeshi. Wale wakulima wanajua kiingia dakika tu mpaka uambiwa kwamba katika ubawa wa kulia wa yule mdudu anaitwa viwavi jeshi, namjua anaitwa Lutu,
Ukiingia dakika 2.
Balala, kumeandikwa Jundullahi al-A'zam, Jundullahi al-A'zam, kwamba jeshi, kwamba hili ni jeshi la Mungu liliokuwa kubwa zaidi, sababu likiingia kwenye mazao ni dakika tu. Basi wakaingia wale na Mwenyezi Mungu akapiga ukame wa ajabu, aliwaleta wadudu wa ajabu wanaokula mazao, na huku viwavi jeshi nao wakimaliza yale mazao. Hapo wasoma nini? Katika kuangamizwa kuna kitu kinachoitwa al-istidraj. Istidraji inaweza ikafikia mahala mpaka dua unaitikwa, mpaka hata ukifanya ibada zako una zile athari za utukufu, ukadhani amefika daraja kubwa sana, kumbe ni istidraji. Waweza ukajikuta mbona nafanya maasi lakini dua naitikwa, mbona nafanya hivi na hivi lakini mbona nafanya mambo machafu sana lakini mimi bado niko juu tu. Wakati mwingine ni al-istidraj, ndiyo kilichowatokea kaumu Ad.
Kilimo, mazao yaliyostawi sana wakafurahia sana, ni kitu kilichokuwa kikiitwa nini? Al-istidraj. Ndio hii kaifa tuitafuta, kaifa faala rabbuka biadi, namna Mola wako alivyowafanya watu wa Adi. Kumbe pia aliwafanyia istidraj. Mwenyezi Mungu akaachia jua, jua likawa ni kali sana na ukame ukawa umezidi sana kwa muda wa miaka 7. Hakuna kinachoota kwa muda wa miaka 7. Wale watu ambao wamezoea kilimo, maisha yao ni kilimo, ujanja wao ni kilimo, kibri yao ni kilimo. Allah subhana akaleta ukame ulioambatana na jua kali sana kwa muda wa miaka 7. Ilipofika hali ile, wakasema hata hebu tufanye mpango hapa, watu waende Maka. Tushasema kwamba watu wa Adi ni watu baina Hadhar al-Maut na nini na Oman, eneo la Hadhar al-Maut na Oman, baina ya Yaman na wapi na Oman, maeneo ya Yaman na Oman, eneo lote lile ni eneo ambalo lilikuwa chini ya nani? Hawa kaumu Adi, watu wa Adi. Na wao walikuwa ni watu wanaopenda kukaa kwenye majabali makubwa makubwa yanayoitwa Ahqaf. Hali ile, kikao kile, wakaweka mashauriano kwamba tutume wajumbe waende mpaka wapi? Mpaka Maka, wakamuombe Mwenyezi Mungu aondoshe hii hali. Hii hali nzito sana. Hii ni kuonyesha kwamba wa inna ila rabbika arruja, inna ila rabbika arruja, hakika kwa Mola wako ni marejeo, hata iweje. Mwenyezi Mungu ndio muntaha, ndio mwisho wa kila kitu. Ndio ile kul a'udhu birabbin nas, ile kul a'udhu birabbin nas, sema najilinda kwa mlezi wa watu. Watu nao na walezi wao, sio? Maliki nas, mfalme wa watu. Watu wana nini? Wafalme wao. Ilahi nas, Mola wa kweli, mpasa kuabudiwa kwa haki, Mola wa watu wote. Ni kuonyesha kwamba watu wote duniani Mwenyezi Mungu alivyotengeneza akili zetu, lazima mwisho utamrejea Mungu tu, hata uweje. Ni kwamba tunaanza na mlezi, ndio hiyo rabbi nas, audhu bi rabbi nas. Kipatwa dhiki, shida kubwa, mara nyingi watu wasemi wewe ni muombe Mungu, sivyo? Anaenda kwa mtu, bwana, hali yangu bwana nzito, mlezi wangu, hali yangu nzito, nimepata mtihani na kadhalika na kadhalika. Anaona yule hawezi, anaenda kwa maliki nas, madaktari, sivyo? Au mfalme, mkuu wa nini, mkuu wa nini, mkuu wa idara gani, mkuu wa idara gani, mkuu wa idara gani, mpaka atafika kwa maliki na mpaka atafika kwa mfalme mwenyewe. Akiona pia hakuna ufumbuzi, ndio hapo jamani, naomba watu wanifanyie dua. Ndio hapo ilahi nasi inapoingia, lazima urudi kwa Mungu. Jambo lazima Bwana Mwenyezi Mungu, bwana tumuombe sana Mungu. Lakini ni kwamba Mungu kamfanya wa mwisho, ndio hawa watu wa Adi wanataka sasa kwenda Maka wakafanye dua, tuitafuta ile kaifa ile kaifa tuitafuta tafuta mpaka vipi, mpaka ilifikia wakaadhibiwa. Ndio Qur'ani nataka tufikie hapo, tutafute hii kaifa kaifa mpaka tufike hiyo faala kaifa faala rabbuka biadi, namna alivyowafanya. Tuanze na hii namna kwanza, alafu ndio tuje na faala sasa. Wakaenda Maka, wakamtuma mtu mmoja anaitwa Qiyalu bin As. Historia nyingine na tarehe nyingine zaonyesha, baadhi yao akasema Qiyali alikuwa ni katika watu wa Hudi, alikuwa ni Muislamu ambaye alikuwa ni katika Waislamu, lakini yeye yuko pande pande zote mbili, kwamba watu wa Adi hawana ugomvi naye, Sasa basi huyu ndo anayefaa. Huyu kwa sana na Uislamu tumtume Qial bin Anz. Wengine wanasema Qial mwenyewe pia alikuwa ni katika hao watu ambao si wazuri, bali wengine wanasema haitwi Qial, anaitwa Qailu bin Anz. Vyovyote watu wa zamani sana, ndio maana watu wanapata tabu kwenye jina halisi ni lipi, ni Qailun au Qialu bin Anzi au sasa bin Anazi, itakavyokuwa vyovyote, lakini walituma ujumbe na watu saba wengine katika wale Adi. Yaambiwa kwamba wanaosema Qial na alikuwa ni katika hao makafiri tu wa Adi. Alipofika Maka alifikia kwenye nyumba ya Bakru bin Muawiya. Bakru bin Muawiya ni mfalme naye pia wakati huo wa Adi. Kwa hiyo ndio alikuwa kama hosti wao, mwenyeji wao, na yule akawaingiza kwenye starehe, kwa sababu wao pia ni watu wa starehe, wakanywa pombe sana pale Maka mpaka Maka ikakamata akili yake, Sababu hiyo Maka yenyewe wakati huo pia kulikuwa na washezi, kulikuwa wanakaa washezi tu, walikunywa pombe sana, na kila usiku mchana kuna wanawake wanaojitokeza, wanawake warembo, kazi yao kuimbia mziki ya wageni, Allahu Akbar, na kuwaimbia mziki wakiwa ni watupu, Lakini hali ilivyozidi sasa, yule Qiali akakumbuka nini kilichompeleka kwenye Alkaaba, akabidi aende kwenye Alkaaba, akamwambia Mwenyezi Mungu dua yake, Allahumma inni lam atika lilmaridhi faudawiyahu wala lilasiri faufadiyahu faski adan ma kunta musqiyahu, au riwaya nyingine faski abdaka ma kunta musqiyahu waski mahu Bakra bin Muawiya yashkuru lahu lkhamra allati sakahu. Ambiwa kwamba alimwombea, ndio maana ambiwa alikuwa pia mlevi Qialu bin Anz, kwamba ilifikia mahala akamwombea Bakru bin Muawiya kwamba naye kwamba akimwambia Mungu, Allahumma, e Mola wangu wa haki, inni lam atika lilmaridhi faudawiyahu, mimi sikuja kwa mgonjwa kumwombea wewe umponye, kumwombea ponyo, Wala lil asiri faufadiyahu, wala kwa mateka kumwombea ukombozi. Faski abdaka ma kunta musqiyahu, naomba unyesheleze mvua kwa siri ya mja wako huyu, huyo mlevi Qialu bin Anza, muda wa kuwa wewe ni mwenye kunyesheleza. Lakini riwaya nyingine faski adan ma kunta musqiyahu, walioenda na riwaya faski abdaka ma kunta musqiyahu, asema aliongeza waski mahu Bakra bin Muawiya yashkuru lahu lkhamra allati saqahu, amwambia huku kwamba na unyeshelezee mvua tena eneo la huyu nani Bakra bin Muawiya, sababu huyu muombaji anakushukuru, mja huyu ambaye anakuomba anakushukuru kwa pombe ambaye kamnywesha. Nasema watu wakiwa na mwili mikubwa sana mtihani. Ile dua ikajibiwa, kukatanda mawingu matatu juu ya anga, wingu jeupe, wingu jeusi na wingu jekundu. Chukueni maneno haya kaifa, ili kusaidie ukiona vitu kama hivi usishangilie tu, Si kila wingu ni la heri. Inawezekana wingu utakaloliona ni mtihani. Allah tuepushe.
Amin.
Mawingu matatu yale yalipojitokeza, ndio kasikika sauti ikisema ikhtar ihda minathalathati, chagua moja katika mawingu hayo. Ndio ile aya yetu ile, mnaikumbuka?
Akasema hadha aridhun mumtiruna, nachagua hili wingu hili, kwani hili wingu hili ndio litakalo tunyeshelezea mvua. Maanake alisemaje? Kwamba fakhtara sauda, akachagua wingu jeusi. Sema ikhtartu sauda, nimechagua wingu jeusi. Kwa nini? Sema hadha aridhun mumtiruna, Ahqafu aya 24, hadha aridhun mumtiruna, hili ndio wingu ambalo litatunyeshelezea sana mvua kule. Faqila la, akaambiwa khudhaha rimadan rimdida, khudhaha rimadan rimdida, kwamba lichukue hilo wingu hali ya kuwa ni majivu ambayo yameunguliana kabisa. Rimada rimdida ni kwamba hii ni kinaya tu ya kwamba ndio maangamio. Hilo wingu uliochagua, wingu jeusi, ndio wingu ambalo lina maangamizi. Aliogopa wingu jeupe halina mvua, wingu jekundu halina mvua, akasema hadha aridhun mumtiruna, akachagua jeusi. Hili ndio wingu ambalo lenye kuweza kutunyeshelezea mvua, litakalo tunyeshelezea mvua kwa watu wa Adi, sawa na ukame. Mwenyezi Mungu aliwaangamiza hivyo. Habari hii ndugu yangu, ukiipata, ukitafuta, ukitaka kuipata ni sahihi, ni hadithi sahihi, imo katika hadithi sahihi. Rejea Sunanu ya At-Tirmidhi utapata hiyo hadithi, japo wengine wameiweka katika hadithi gani? Hadithi hasan. Kwa hiyo yeye aliambiwa, alisikia sauti ikimwambia khudhaha rimadan rimdada la tadharu min adin ahada. Tena hiyo anasema ni lile wingu laambiwa kwamba khudhaha rimadan rimdada, lakini ni yule kwamba khudhaha rimadan rimdada la tadharu min adin ahada, kwamba chukua hilo wingu ambalo ndio la maangamizi, halitomwacha Adi yoyote katika watu wa Adi yoyote hatobaki. Ndio asili ya hawa Adi kuwa al-arabu al-baida, kuwa al-arabu al-baida ni hii ahadi kwamba khudhaha rimadan rimdada la tadharu min adin ahada, chukua wingu hilo la maangamizi na halimwachi Adi wa namna yote ile. Kwa sababu hii qaumu Ad ikawa ni kaumu ambayo ni kizazi ambacho ni baida, ni Waarabu ambao waliofutika. Na walipoona hayo matatu na wakasema hayo, na ni kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehadithia hadithi hii, na yeye alihadithiwa, mtu mmoja alimjia Mtume
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
akamwambia, akaanza bwana kumpa story Mtume. Unajua kwa kila mtu na akili zake. Mtu huyu anaitwa Al-Harith bin Yazid Al-Bakri. Asema niliingia mimi, nilifika kwa Mtume Madina, nikaanza kumhadithia habari. Sasa bwana, wewe unajua habari za watu wa Adi? Mwambia Mtume. Faqultu asa fadhakartu indahu wafida Adi, nikataja mbele yake. Ndio hadithi yenyewe hiyo, iko katika Sunan ya Tirmidhi, Sahihu Tirmidhi, sio Sunan, ni Sahihu at-Tirmidhi. Wadhakartu indahu wafida Adi, sasa nikataja mbele yake ule ugeni wa Adi uliofika wapi? Maka. Fakultu, nikasema mbele ya Mtume, audhu billahi anakuna minka, audhu billahi anakuna mithla wafidi Adi, namuomba hifadha Mwenyezi Mungu na mimi nisije nikawa mfano wa wale wageni wa nani? Wa Adi. Maana ni mgeni kafika kwa Mtume Muhammad. Kwa anza kipande kidogo cha watu wa Adi, alafu akasema Audhu billahi an akuna mithla wafidi Adi, na namuomba hifadha Mwenyezi Mungu na mimi nisije kuwa mbele yako kama wale nani, ule ugeni wa Adi, ule ujumbe wa Adi. Faqala Rasulullah, wama wafidu Adi, kwani ugeni wa Adi ndio nani? Yule bwana akili kamjia akamwambia, alal khabiri sakatta, alal khabiri sakatta, ni maneno ya Kiarabu. Alal khabiri sakatta, sadafta khabira bihaqikatin wafidin adin arifan biqissatihi, kwamba umemsadifisha, yani umesadifiana na mtoa habari wa hakika ya ugeni wa nani, watu wa Adi. Ni kama vile akimwambia alal khabiri sakatta. Wengine utafsiri kwamba akili pia akamwambia ikiwa na maana ya alal khabiri sakatta kwamba wewe ndio unajua zaidi kuliko hata muhadithiaji wa habari. Mwingine anamwambia kwamba alal khabiri sakatta, kwa maana nyingine aswadafta khabira bihakikati wafidi adin arifan biqissatihi, yani umempata, umemswadifia nani? Umeswadifiani na mtoaji habari wa kwa hakika wa ugeni wa Adi, hali ya kuwa huyu mtoaji habari huyu ni mjuzi sana wa kisa chake. Huyu hakuwa hamjui Mtume sijui eh? Lakini yote Mtume akasikiliza, asema inna ada lama uqhitati, anamwambia sasa Mtume, hakika Adi zama walipopatwa na ukame mkubwa, baathati Kaila, walimtuma Kaila, fanazala ala Bakri bin Muawiya bin Waila, akafikia kwa Bakri bin Muawiya bin Waila, fasakahu khamra wa ghannatuhu ljara datani, akamnyosha pombe nani yule mwenyeji wake, na wakamwimbia wanawake wawili hali ya kuwa ni watupu hawana nguo. Thumma kharaja yuridu jibala almahram, kisha kaenda mpaka ikafika kwamba anasema Allahumma inni lam atika limaridhi faudawiyahu wala liasiri faufadiyahu faski abdaka ma kunta muskiyahu, mpaka akamhadithia kisa chote na ile dua aliyoomba. Tuachia tuzurudi tena dua ile aliyoomba mpaka kuchagua ile wingu jekundu, wingu jeusi, akaambiwa umechagua maangamizi. Mtume Muhammad akamwambia yule mzungumzaji kwamba basi ule upepo, unaona hii pete yangu hii ni kama huu ukubwa wa hii pete yangu, ule upepo ambao uliangamiza watu wale, si upepo mwingi, ni huu kama hiki kiasi kidogo tu hivi. Sasa kiasi kidogo tu kama pete hivi ulivyoivaa, yani upepo kiasi cha pete. Maana ule upepo ulikuwa unajizaa, ni kiasi cha pete, lakini unajizaa, unajizalisha, unajizalisha, unajizalisha mpaka wakaangamia watu wote wa Adi. Upepo ule ulivuma kwa muda wa 7 layali kama tulivyosema jana, wa thamaniyata ayamin husuma. Na hii surati Dhariyati utasoma ndio inaoonyesha yale maneno ya kwamba khudhaha rimadan rimdada la tadharu min adin ahada. Yale maneno utakuta ni suratu Dhariyati aya 41. Wa idh arsalna alayhim riha alaqima ma tadharu min shay'in atat alayhi illa ja'alatuhu karramim. Ni kwamba wa idh arsalna alayhim riha alaqima, kwamba kumbuka tulipowapelekea nini, upepo ambao ni alaqim. Sasa mbona umesema upepo wenyewe unajizalisha na nini, upepo wenyewe ni aqima? Wenyewe si kujizalisha, ni kujiongeza. Upepo akimu uliokusudiwa hapa katika aya ni ule upepo ambao ukivuma hauna kheri. Kuna upepo ukivuma unazalisha mazao, sawa, ule hauitwi aqimu. Rihul aqimu ukivuma ni kuangamiza tu.
Ma tadharu min shay'in, ma tadharu min shay'in atat alayhi illa ja'alatuhu karramim, haukuacha chochote kilichofika ambapo atat alayhi ulikifikia, ila ulikifanya kama mifupa iliyochakarika. Ndivyo watu wa Adi walivyoangamizwa mabwana. Ndio ile faala, ile kaifa, tulijitahidi kuifasiri tu kaifa faala. Nini tunachokisoma ummati Muhammad? Tunachokisoma wakadhalika nafalu bil mujrimin, hivyo ndivyo tutakavyowafanyia watu waovu. Kuna pepo nyingi zinavuma hapa duniani na kuna mioto inawaka na upepo kama wa Los Angeles. Kwa mtu wa Qur'ani, yale maasi tu ndio aliyofanya moto ule ambao ulishinda taaluma, ulishinda elimu zote, ulishinda wataalamu wote, moto ambao ulishinda sayansi. Hawajui kwa hakika kwamba ni moto wa namna gani. Haukuwashwa na kibiriti ule, wala sio moto wa umeme, ni moto tu Mwenyezi Mungu ameuwasha ukaangamiza maeneo ya kifahari yote ya Los Angeles mpaka kule Hollywood, kuliungua moto kule. Sasa ile kwa mtu wa Qur'an, na tena ni zaidi ya siku, si bora hawa siku saba tu, ile ilikuwa zaidi ya siku saba, si moto ule. Kwa hiyo mambo haya yanatokea hata ummati Muhammad, kwa sababu kuna wakadhalika nafalu bil mujrimin. Tsunami ni mfano hayo hayo, watu wanasukumwa na magari yao kama vibiriti. Ile tsunami ya Japani, usiona masemitela anapopelekwa kama vibiriti, watu ndio usiseme kwamba anaonekana tu kama kijijani fulani hivi. Sasa ile iliangamiza watu wengi sana tsunami. Kwa nini? Wakadhalika nafalu bil mujrimin. Ni mambo ambayo yametokea. Kwa hiyo hawa watu wa Adi, mambo yale yale, ukifanya muswadafa baina alqur'ani, muswadafati lati baina alqur'ani wa baina biati linsaniya, yani ukifanya muswadafa baina Qur'an na baina mazingira ya kibinadamu tunayoishi nayo sasa, utaona kwamba bado yale mambo ya watu wa Adi yanaendelea kutokea. Kuna vimbunga ambavyo vinavuma huko vinaangamiza watu. Ndugu zangu, yote ni maasi tu. Rihul aqim haiwezi katokea ila ni maasi. Mwenyezi Mungu atukinge sana. Basi leo tumeona tuseme hiyo kaifa, kwa sababu jana tulizungumzia faala, tulienda kinyume. Leo tukaona tuipe haki nini kaifa, kwa sababu jana tulizungumzia faala, ile alam tara kaifa faala rabbuka biad. Hawa Adi kwa kumalizia ndio hao hao Iram, Irama dhati al-imadi. Unaweza ukaifanya hiyo Irama dhati al-imadi ni atfu bayani liadi, ni atfu bayani liadi, au ni badali ya nini? Adi. Mbona Adi na huku Irama? Hapa kuna kitu ni kuna maniatu lisarfi, wal maniatu min asarfi ni at-ta'rif na nini wal ujma. Ni kwamba ule ni mji, unaona pamoja, ni mji, ni alalamiyatul ujma wal ujmia. Kwa hiyo ni atfu bayani liad, hiyo wanasema hivyo, au ahli Irami pia Irama ni ahlu Irami pia pale kusudia Irama dhati al-imad, nasema ni badala kwamba hao Adi hao Irama ni hao Adi jamii ya Iram, Bani Iram, kwa sababu ule Iram ni mjukuu wa Samu bin Nuh na hawa Adi ni wajukuu wa Iram. Tunaona? Kwa hiyo tunakwenda pamoja. Kwa hiyo maana hawa Iram Irama dhati al-imad, yani Adi naokusudia ni Adi banu Irami, watoto wa nani? Wa Iram. Kwa hiyo hapo Iram itakuwa ni kabila Irama dhati al-imad, au wengine akasema ni ahlul Irami. Adi ni ahlul Irami. Al-Aram yafahamika kwamba ni yale majengo marefu ambayo hata huwezi kuona mwisho, majengo yamekuwa na marefu. Sasa wale ni ahlul Irami, ambayo kwamba ahlu Irami, ahlu Iram, ahlu Irama, Ahlu Irama kwamba ni watu wa majengo marefu marefu ambayo hayana mwisho. Ndio al-Arami ni alamu tubna min alhijara. Waarabu akikwambia kwamba katika almufradati, almufradati ni vitabu ambavyo huleta mara nyingi mufradati za Qur'ani. Kuna mufradati al-Qur'ani ukitazama, na kuna kitabu kinachoitwa Almufradati. Wametafsiri wakasema al-aramu ambayo ni jamu ya Iram, alamu tubna min alhijara ni zile ni majengo makubwa au alama ambazo zajengwa na mawe, lakini pia kusudia kwamba ni yale majengo makubwa ambayo hujengwa kwa mawe yanaitwa Iram. Sasa hawa ni ahlu Irama, ni watu wa majengo makubwa makubwa. Na kwa nini wasio ni watu wa majengo makubwa makubwa wakati wenyewe ni watu wakubwa? Sasa mtu wa mita 70, mita 100, mita 400, bila shaka kulikuwa na mmoja anapatikana tu mita 400. Sasa wewe ajenge jengo fupi na kuwaje? Kwa lazima hii ndio wasema Irama dhati al-imad, wengine wanakuita hao ni ahlu Iram. Naweza kusema hivyo, lakini insha Allah kesho tutaangalia vizuri hapa Irama dhati al-imadi allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Sasa muda wetu umekwisha. Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Nilipenda kwamba ukizungumzwa Adi, ukiona mahala popote kwenye Qur'ani neno Adi lisikupe tabu kwamba ushawafahamu kwamba kuna Adi, Adul ula au Adi wa mwanzo na namna gani waliangamizwa na hawa wanatupa taswira gani katika maisha ya leo. Sasa mimi nadhani hawa Adi wakija kuangalia mabonsa wetu katika nchi zetu hizo watacheka, hao ni watu wa design gani hao? Nadhani wameona mfupi kama simu lakini ndio mtu mrefu kuliko wote. Sasa mtu wa mita 400 juu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Kwa hiyo ina maana pia tunasoma hapo, sisi ni wadogo sana Sisi ni watu ni vijitu, ukiwasoma hawa watu wa Adi, lakini mbona tuna matata mengi kama watu wa Adi? Mwenyezi Mungu atuwafikie. La ilaha illa Allah azimul halim. La